Ila huku kwa Michael aliweza kumwaga tu mpenzi wake kisha akaamua kuondoka. Bana, kitu nakiita Strange Woman. Hakikisha umesubscribe chaneli hii. Ndani ya familia hii kuna watu watatu na huyu tunayemwona hapa ni mtoto. Ila huyu mtoto jina lake ni Mira na mama yake anaitwa Lara na mshua wake kwa jina lake anaitwa Michael. Ndani ya familia hii kazi za ndani wote wanakuwa wanafanya wao. Sasa unaambiwa kutokana na wingi wa kazi wanazofanya humu ndani ni bora tu tuajiri mfanyakazi humu ndani, maana kweli kazi za humu ndani mimi zinanichosha, isitoshe ni nyingi. Ila unaambiwa kwa mpenzi wake alikuwa hataki masuala hayo. Ila huku kwa Michael aliweza kumwaga tu mpenzi wake kisha akaamua kuondoka. Ila unaambiwa kutokana na kazi na uchovu mwingi wa nyumbani, haya bana. Unaambiwa huku kwa Lara alikuwa anafanya makosa mengi sana hapo ofisini. Unaambiwa kwa kitendo hicho alikuwa anafokewa sana na bosi. Haya bana. Sasa unaambiwa Lara na rafiki yake ambaye ni Rita huwa anamfariji sana akiwa kwenye nyakati ngumu. Na baada ya hapo Rita aliweza kusema hivi, inawezekanaje unachoka? Isitoshe ni asubuhi, unapambana sana kumlea Mira, isitoshe mume wako, alafu ndio uje ofisini. Ila Lara akasema naipenda sana hii kazi na isitoshe siwezi kuiacha. Ila kwa rafiki yake aliweza sana kumshauri ni bora tu aweze kutafuta mfanyakazi kwa humu ndani. Ila akamwambia rafiki yake, haya usijali, nitajaribu kuongea naye. Sasa unaambiwa huyu bibie anaitwa Claire. Unaambiwa alikuwa anaweza kudaiwa madeni mengi sana, ila unaambiwa kila mtu ambaye alikuwa anaweza kumdai alikuwa anaweza kujificha humo ndani tu. Isitoshe anajifanya kama vile humo ndani hayupo, ila unaambiwa hiyo ndio pona pona yake. Ila unaambiwa usiku ulipofika Michael alirudi nyumbani, alimkuta Lara amechoka kinoma yani. Ila unaambiwa baada ya hapo Michael aliweza tu kumkubalia mke wake. Ni asubuhi sasa, Michael alikuwa anaweza kufuatilia ishu zake na kuna baadhi ya dokumenti zikawa zimetiki. Sasa akawa anamuuliza mke wake, yani hapa nimepata kazi. Unaambiwa kwa Michael aliweza tu kumwambia mke wake, ila kwa mkeo akawa shtuki yani. Ila unaambiwa kitendo kile kilimkera sana Michael. Isitoshe ni mke wake, anamwambia baadhi ya ishu zake, ila yeye akawa haelewi tu. Yaani unaambiwa kitendo kile kilikuwa kinamkera sana, maana pengine alitegemea hata akimwambia mke wake ataweza kufurahi, ila huyu kwa mkewe wapi? Kwa hiyo mambo siku hiyo alikuwa ameboma, na isitoshe Michael alikuwa amechukia sana. Na leo tena Lara aliweza kufanya interview zaidi ya watu 10, lakini miongoni mwao hakuweza kufanikiwa kumpata hata mtu mmoja. Unaambiwa kila mtu ambaye alikuwa anakuja humu ndani alikuwa na kasoro zake. Isitoshe kwa Lara ambaye ndio madam bosi, yani alikuwa hajaweza kuwakubali. Unaambiwa kila mmoja alikuwa anakuja na hekaheka zake. Haya bana, madam, naona kaka toto ni kazuri, isitoshe kanafanana na babake. Huwezi kuamini bana, huyu mfanyakazi alikuwa na mbwembwe sana. Akawa anamwambia, "Eh bana, hiyo picha naomba uirudishe hapo. Isitoshe naona kama vile wewe sikuhitaji." Kisha aliweza kurudisha, ila akasema, "Madam, ukinipatia kazi hii mimi nitaweza kuifanya vizuri tu." Kisha aliweza kumpigia rafiki yake akawa anamwambia, yaani wafanyakazi wote, yani sijaona hata mmoja anayenifaa. Mara ghafla tunamuona mtu anaingia, akamwambia, "Madam, samahani, nilikuwa nimechelewa kidogo kwenye interview. Kwa hiyo naomba tu unipatie hiyo kazi, mimi naamini nitaweza kufanya." Basi bana, akamwambia, "Madam, kaa hapo hivi nikufanyie interview." Haya bana, akawa anaanza kumuuliza. Na hapo madam boss akawa anamuuliza, "Ehe, ushawahi kufanya kazi za ndani?" Akajibu, "Ndiyo mama, nishawahi kufanya kazi za ndani kwa ndani ya miaka 4." Akamwambia, "Ilikuwaje kuwaje sasa ukafanya kazi ndani ya miaka 4 isitoshe ukaondoka?" Akamwambia tu ni madam alikuwa anahitaji niondoke na yeye, yani tusafiri yote hapo nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kuondoka. Akamwambia, "Basi sawa, haina shida. Ila madam, mimi ukinipa kazi nitaweza kuifanya kazi vizuri." Akasema, "Ha, kwani ushawahi kufanya kazi za ndani na unaweza kulea mtoto wangu vizuri?" Akamwambia, "Mama, naweza, wewe niamini, nipate tu kazi hii." Haya bana. Baada ya hapo madam boss aliweza kumpatia hiyo kazi. Akamwambia, "Basi sawa, haina shida mama." Haya bana, unaambiwa Claire alikuwepo karibu sana na Mira. Unaambiwa alikuwa anaweza kumfundisha hata masomo yake ya shuleni. Haya bana, baada ya hapo madam boss aliweza kufika, akawa anaangalia, "Eh mama, hapa tunasoma, kwa hiyo wewe hata usijali." Akamwambia, "Haya, nyie endeleeni kusoma." Kisha baada ya hapo madam boss aliweza kuondoka tu taratibu na kumwacha Claire na Mira. Haya bana, baada ya Michael kufika nyumbani akawa anashangaa. Ila ghafla alikuja mpenzi wake akamwambia, "Hey baby, huyu ni mfanyakazi mpya, kwa hiyo hata wewe usijali." Haya bana, akamwambia, "Ah, sawa, haina shida, karibu, hapa ndo nyumbani." Basi bana, Claire aliweza kushukuru, akamwambia, "Basi mpenzi wangu, haina shida." Baada ya hapo Claire aliweza kufanya majukumu yake kama yeye mfanyakazi wa ndani. Kisha aliweza kuandalia mapochopocho Kisha waliweza kula. Unaambiwa huku kwa Claire alikuwa anajituma sana upande wa kazi, yaani alikuwa anatenga vitu hapo mezani, ila kwa Lara alikuwa anamwambia mpenzi wake, yaani huyu mfanyakazi nimempenda sana, isitoshe anafanya kazi nyingi sana. Haya bana, ila unaambiwa huku kwa Claire alikuwa anaweza kufanya kazi sana, alikuwepo akiweza akibana mpaka penati, ila unaambiwa kwa jamaa alikuwepo anashindwa hata kumsifia hata mpenzi wake. Isitoshe huyu mfanyakazi wa ndani alikuwa anaona kama vile mapenzi yao, yani sijui hata nikwambieje, ila kwa jamaa kwa hali hiyo iliweza kumchukiza tu, akawa anamwambia ni sawa, ni mfanyakazi, ila naona kama vile mapenzi yetu, yani tupo nyumbani kwetu, ila naona kama vile anatubanabana hapa. Isitoshe kazi anazofanya, yani naona kama vile zinapitiliza. Akamwambia yeye ni sawa tu, hivyo ndo vizuri. Ila unaambiwa maongezi yote huku Claire alikuwa anasikiliza. Kisha baada ya hapo mchizi aliweza kuondoka zake. Haya bana, ni usiku bana, walikuwa wameweza kulala taratibu, ila huku kwa Michael alikuwa huwezi hata kulala, isitoshe hana usingizi. Baada ya hapo aliweza tu kuamka na kisha kwenda hapo sabeni kwenda kuchukua maji ya kunywa nini na nini. Basi aliweza kufika, kisha aliweza kunywa maji. Baada ya hapo tunamwona tena mfanyakazi alikuja amekuja hapo ndani. Ila bosi, samahani, nilifikiri ni madam ameweza kufika hapa hivi, maana nilikuwa nahisi kama vile kuna mtu amekuja. Akaambia basi sawa, haina shida, kwa hiyo wewe nenda tu kalale. Ila baada ya hapo Mira aliweza kusema nilisikia mnagombana na madam, ila baada ya hapo unaweza ukasherehekea, maana sio kila ushindi unapaswa kusherehekea na mtu, wewe fanya tu usherehekee. Ila unaambia huku kwa mchizi alikuwa anamshangaa tu mfanyakazi, ila akamwambia bosi, sio kwa ubaya. Haya bana. Baada hapo kisha aliweza kuondoka. Ila kwa Michael alikuwa anaweza sana kutafakari neno lile aliloambiwa. Na leo tena ni siku ya mapenzi, ila unaambiwa Michael aliweza kumnunulia sana mpenzi wake zawadi nini na nini, ila akamwambia sawa, wewe mpenzi wangu, baadhi ya mambo yote mimi nakuwa sikusupport, ila tu wewe jua nakupenda. Akawa anapiga mabosu mengi nini na nini. Haya bana, huku Claire alikuwa anazidi kuangalia tu, na baada ya hapo Chizi akawa anasema wewe hebu ondoka hapo. Kisha baada ya hapo aliweza kuondoka. Na baada ya hapo Michael alienda kwa mchizi wake ambaye anaitwa Bobby, aliweza kumwambia, akamwambia yaani mimi nafanya kila kitu kwa mpenzi wangu ila yeye hanielewi. Sasa nashindwa kuelewa, je, ni mpendo pendo aina gani? Ila Bobby akamwambia wewe penda tu, ila ndugu yangu nakuonea huruma sana, ila tugonge cheers kwanza tuweze kunywa. Kisha baada ya hapo waliweza tugonga cheers na kisha waliweza kuendelea na mambo yao. Na leo ni ofisini tena. Unaambiwa Rita aliweza kumsifia sana kwa ushikaji wao, ila akanamwambia yani ameendana na mazingira yani. Akaambia haya bana, kama vipi? Hem, twende kwanza. Haya bana, leo tunamuona Claire alikuwa ameingia ndani kwenye chumba cha bosi wao. Alikuwa ananusa mito nini na nini, analala hapo hivi, yani anawish kama vile yeye ndo mke kwenye hii nyumba, akawa ananusa shati la jamaa nini na nini. Na baada ya hapo aliweza kuchukua gauni la boss lady wake, kisha aliweza kuvaa, akawa anaangalia. Yani naona ndo anavaaga hivi hivi na hivi, akawa anajitambatamba pale anajiangalia. Na kisha baada ya hapo aliweza kuchukua lipstick ya bosi wake akawa anajipaka. Baada ya hapo aliweza kurudisha zile nguo, basi akawa anakagua pale kitanda akatandika vizuri. Basi aliweza kuchukua lipstick akaamua kitu kimoja akichukue na kisha kwenda kuondoka nako. Akasema mbona kama vile hiki ni kizuri, kwa hiyo ngoja niondoke nako. Basi aliweza kuondoka nacho, na kisha baada ya hapo jamaa aliweza kuingia hapo nyumbani kwake na aliweza kutafuta hicho kitu, akamwambia hivi hicho kina umuhimu na isitoshe ni hapo ofisini kinahitajika. Mwamba alikuwa anakitafuta hicho kitu, kumbe Clara yeye ndo alikuwa amekichukua bana. Akawa anamuuliza mkeo, kile kitu changu nilichokikupa kiko wapi? Akaambia kiko hapo hivi. Sasa kiko hapo hivi nimetafuta, mbona mimi sikioni, inakuwaje kuwaje? Kama vipi uje utafute wewe. Akaambia hapana, nimekiweka hapo hivi, kwani kuna shida gani? Akaambia mimi nimetafuta. Basi aliweza kuamka, kisha na yeye taratibu aliweza kutafuta. Akaambia sasa mimi nilikiweka hapa, nashangaa sasa hivi siwezi kukiona. Akaambia hivi inakuwaje mimi kitu ninachokupa wewe ukiweke hapo? Akaambia mimi hapana, mimi ila unaambia huku jamaa aliweza kumpokea sana mpenzi wake, anamwambia yani kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda. Unaambia huku pia naye kwa mke wake akawa anamwambia hapana, sio hivyo. Ila unaambia maongezi yote huku, unaambia huyu dada alikuwa akiweza tu kusikiliza mlolongo wote walipokuwa wanagombana, ndo akawa anakumbuka hivi, kumbe hichi kitu nikichukua kumbe kina umuhimu. Haya bana.
Maana alikuwa hajui kina umuhimu gani, kumbe kinahitajika ofisini. Haya bana, huku kwa Claire alikuwa anajikuta anampenda sana Mira. Sasa tunashindwa kuelewa huyu mwanamke je, ana kusudio gani kwenye hii familia? Mara aweze kuangalia picha, yani unaambiwa huyu mwanamke ana mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyajua. Haya bana, unaambiwa siku hiyo palipokucha tu ilikuwa ni makelele tu, yani wawili hao wanashindwa kuelewana. Mara ghafla fanya kazi aliweza kuingia, na isitoshe ameweza kuingia tu bila hodi. Unaambia kitendo kile kilikuwa kinamkera sana jamaa. Haya bana, akaambia samahani, nilikuwa naomba kuuliza, maana naona kama vile madaftari ya shule yamepelea, kwa hiyo hapa kuna vitu vya muhimu vya kwenda kuchukua. Akaambia haya basi wewe ondoka. Akaambia nilijua tu matatizo haya yatatokea, isitoshe mfanyakazi wako uliomleta mimi simpendi. Haya bana, na siku ya leo boss lady akaamua kwenda kumfuata mfanyakazi, akawa anamwambia hivi wewe ina maana gani unaiweza kuingia chumbani kwetu isitoshe upige hata hodi? Akaambia mimi sio hilo kusudio langu. Akaambia kusudio lako lilikuwa ni nini? Akaambia ila amna, ila tu haina shida. Akaambia isitoshe unafanya kazi hivyo, isitoshe umevaa nguo kama za aina hiyo, hivi una maana gani? Unataka kumchukua mume wangu au nini? Na isitoshe iwe mwanzo na mwisho. Huwezi kuamini bana, aliweza kupigwa marufuku hapo. Akaambia ni sawa tu, ila mimi napenda tu kuwa kama wewe, alafu unapenda hizo lipstick zako unavyopaka na nguo zako. Akaambia okay, anyway mimi hapa nimeshamaliza, kwa hiyo iwe naomba ujirekebishe kwa tabia yako, kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho. Kisha baada ya hapo aliweza kuondoka boss lady. Huwezi kuamini bana, Lara aliweza kuumia sana, ila unaambiwa mapenzi mapenzi, mumeo siibiwe. Unaambiwa siku hiyo Madam Boss alikuwa anawaza sana, ila Rita akasema huenda anapenda, ndio maana anakuigilizia kila kitu. Unaambiwa kwa maneno haya yote, ila akili ya Lara haipo huko kabisa. Huenda pengine Claire anafikiria kumwibia bwana wake, na hayo ni mambo tu. Kwa hiyo abiria, unatakiwa uchunge mzigo wako. Sasa ili kudumisha mapenzi, ilibidi Lara na Michael watoke kula wote lunch. Haya bana, ila mara ghafla Claire aliamua kumpigia simu Michael, kisha akaanza kumwambia nilikuwa tu nakukumbusha kuhusu vitu vya Mira huko shuleni. Haya bana, Michael kwa hasira ilibidi tu akate simu. Haya bana, ila huku kwa Lara alijua tu kwamba ni mfanyakazi wake ndio ameamua kumpigia simu mume wake, na kwa kitendo hicho huwezi kuamini bana, Lara aliweza kuumia sana. Ila unaambiwa mapenzi mapenzi, mumeo siibiwe. Ila unaambiwa Madam Boss alirudi nyumbani, aliwaka kinoma, huku aliweza kumfokea mfanyakazi wake. Naomba uishie hapo hapo, tena uwe na mipaka madam, ila mimi sijaweza kufanya kosa lolote, nilikuwa tunataka nimjulishe. Aha, kwani uliona vipi kunipigia mimi madam? Ila mimi sijafanya kwa ubaya. Okay, sawa, ila mwisho wako mimi nitakuja kuuona tu. Ila unaambiwa kwa hali hiyo madam alikuwa anaumia sana kumuona huku Claire anamsumbua sumbua mume wake, alafu isitoshe ni mke, ni ameolewa na huyu ni mfanyakazi tu, kwa hiyo asithubutu kumpanda kichwani. Na ndio nimeshakuambia ukirudia kwa mara ya pili utanitambua mimi ni nani, na hapa nimeshamaliza. Haya bana, madam aliweza kuondoka na kumwacha Claire huku akiwa na mawazo sana. Na leo tena unaambiwa Claire alivyozidi kuiona tu familia, naona kama vile anaitamani sana. Naambiwa akiona tu hivi huenda anaumia sana, hataki kuona familia ikiwa na furaha. Na hapo na yeye tu ndio anatamani kuwa mke wa Michael. Yaani hata ukiwa kwenye chumba cha mtoto huku Claire alizidi tu kuwachungulia, ila kwa Madam Boss aliweza kumuona tu Claire anachungulia. Haya bana, aliweza kurudishia, ila alikuwa ameshaonekana, lakini hakuweza kusema kitu tu, aliweza kukausha. Na ni wakati wa asubuhi sasa, huku Mira anahitajika kwenda shuleni. Mira aliweza kumwambia Claire basi la shule halitaweza kuturudisha nyumbani. Claire alimwambia Mira, kwani umeambia wazazi wako? Mira akasema hapana, nikiwaambia wanaweza wakanifokea. Claire akamwambia haina shida, itabidi mimi tu niwaambie. Haya bana. Kisha baada ya hapo Mira akaweza kuondoka. Wakati Clara anajipodoa hapa chumbani, Claire aliweza kufika, kisha akamwambia Madam Boss, leo gari la shule halitaweza kumfikisha hapa Mira. Kwa nini? Nahisi tu basi leo litakuwa la matatizo, kwa hiyo huenda pengine mimi siwezi kujua kiundani zaidi. Haya, utamwambia tu Mike amfuate, maana mimi na wenzangu kazini, kwa hiyo sitaweza kufika hapo. Kisha baada ya hapo Claire aliweza kuondoka na kisha kwenda kumwambia Michael. Ni asubuhi na mapema tu. Sasa Michael wakati anaenda kazini, basi Claire aliweza kufika na kisha kaanza kumwambia. Na huku Claire kabla hajamwambia Michael alishaweza kutunga uongo wake, kisha akamwambia uongo. Kwani mke wangu amesemaje?
Kwa ina maana kwamba mimi nitakuwa tu busy na kazi, kwa Mira siwezi kumfuata. Akaniambia ndio hivyo jinsi tu alivyoniambia, kwa hiyo wewe hata usiende kumwambia. Hivi inawezekanaje kuniambia maneno kama haya? Kwa hiyo mimi sitoweza kumfuata Mira. Akaniambia bosi, naelewa, ila tu ndio hivyo alivyoniambia. Akaniambia haya, ngoja basi, ngoja mimi nimfuate. Haya bana, huku Claire aliweza kujitetea akasema, bosi, unaweza ukanifukuzisha kazi mimi, kwa hiyo mimi sina kazi nyingine, kwa hiyo wewe hata usiende huko kwa huyo mkeo, maana naona kama vile utakuwa unaniharibia mimi. Akaniambia hapana, itabidi mimi nifanye hivyo, ila tu haina shida, hata mimi nitaenda tu kumchukua. Kwa hiyo hata wewe usijali bosi, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Unaambiwa kwa kitendo kile Michael aliweza kuumia sana, kisha tu aliweza kuondoka, na huu Claire aliamua tu kutengeneza huu mchongo. Mida fulani hivi naye Lara alitoka, aliambiwa kuwa anapaswa afuate mtoto shuleni. Kitendo hiki Lara hakukipenda, kwa ikabidi tu ampigie simu Michael, ila kwa mchizi hakuweza kupokea simu ya mkeo. Haya bana, ila unaambiwa huu mchongo huu wote ni Claire tu anaweza kuchonganisha, ila amesema atamfuata mwenyewe. Madam pia na yeye ameambiwa atamfuata mwenyewe. Yaani unaambiwa huyu Claire ni kama vile anawachonganisha hawa watu. Hii unaambiwa mchezo ambao alikuwa anataka kucheza Claire, naona sasa unaenda kutiki, na hii ndio furaha yake tu. Ila unaambiwa huku kwa Mira shuleni aliweza kukaa muda mrefu hadi mwalimu aliweza kumpigia simu Michael akamwambia, mbona mwanao amekaa muda mrefu sana huku shuleni mpaka sasa hivi hamjaenda kumchukua, kwani kuna shida gani? Na baada ya hapo mwalimu kuongea, Michael akaruhusu bana Claire aweze kumchukua mwanae ili tu aweze kumrudisha nyumbani. Maana tu ni mfanyakazi wake. Haya bana, kama kawaida, si unajua tena mitego ni mingi. Michael aliweza kufika, ila tu yuko busy sana na mwanae. Basi bana, Michael alivyozidi kuachana na mwanae ili tu aweze kumwaga. Haya bana, huku Claire alikuwa anazidi tu kumtegesha mitego yake. Si unajua tena huyu mwanamke ana jambo lake. Haya bana, ila kwa Michael hakuweza kuwa na maneno naye mengi sana nini na nini. Haikuweza kuchukua muda sana, bibie aliweza kumletea Michael juice. Haya bana, si unajua tena mitego ndio imeanza na huyu binti ana jambo lake. Haya bana, kisha aliweza kukaa kimitego zaidi. Unaambiwa jamaa kitendo kile kilikuwa kinamkera, na huku kwa jamaa ameshajua dhumuni lake kabisa. Ona bana hiyo mitego inayotegeshwa hapo hivi. Michael aliweza tu kumwangalia kisha akamwambia, nadhani kila kitu kipo sawa, kwani wewe unaonaje? Akaambia, naona tu kipo sawa. Kwa hiyo juisi umeshakunywa? Haya bana, kama vipi unaweza kuondoka. Haya bana. Akaambia, kwani mimi hapa nimevaaje? Akaambia, hivi wewe nakuona tu upo kawaida, alafu nini sasa? Si umalizie. Kwani mimi sijapendeza? Naona kabisa umeamua kunitega, yaani umeamua kunivalia brazia. Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Haya bana. Kisha baada ya hapo huku unaambiwa Claire alikuwa anazidi kuona aibu, basi aliweza kuondoka zake. Sasa unaambiwa kitendo cha kumwacha mtoto wake shuleni, unaambiwa huku Lara alikuwa anazidi kufoka yani. Ila unaambiwa Lara alikuwa anazidi kufoka yani. Ila tu akawa anashangaa, hivi wewe si ndio uliosema mtoto unaweza kumfuata mpaka sasa hivi ulikuwa hujamfuata, ni mimi ndio niliyemfuata? Akaambia, kwani wewe acha uongo, nilimwambia Claire akwambie wewe uende ukamfuate mtoto. Hasa nashangaa mpaka sasa hivi ulikuwa hujaenda kumfuata mtoto, kwani ulikuwa una maana gani? Maana nashindwa kuelewa. Ila unaambiwa kwa ule uongo Claire ambao aliamua kuutunga, basi familia hii imefanya wagombane. Yaani unaambiwa mke na mume hapa wanagombana, ila kelele zote huku Claire alizidi kuzisikia tu. Ila Michael alizidi kumwambia mke wake, yaani wewe kila siku naona kama vile unaamua kunidanganya mimi, yaani mimi unaamua kunidanganya mimi. Sija kudanganya, nilimwambia Claire amfate mtoto, nilimwambia mimi niko busy na kazi. Haya sasa kiko wapi? Kiko wapi? Si unijibu. Haya bana, unaambiwa Madam Boss aliweza kukasirika akaambia, sasa nataka mimi niamini, twende tumfuate huyo Claire kama sijamwambia maneno haya. Haya bana, kisha baada ya hapo waliweza kumfuata na kisha kumwambia, ehe, ulimwambia nini mume wangu? Maana mimi nilikwambia niko busy na kazi, kwa hiyo sitaweza kwenda. Kwa hiyo wewe ulimwambia nini mume wangu? Kwa hiyo naomba nijibu. Ila unaambia huko kwa Michael alikuwa akiweza kumtetea Claire, akamwambia Claire jinsi alivyoniambia ni sawa.
Mimi mwenyewe nashangaa, nilimwambia akamchukua mtoto akasema sawa nitaenda kumchukua. Basi kwa uongo ule unaambiwa huku madam aliweza kumshangaa sana mfanyakazi huyu, huwezi kuamini. Akaambia wewe unaamua kudanganya mbele ya mume wangu mimi, na wakati mimi nilikuambia kabisa nitaenda kazini. Hivyo mwanamke una akili kweli? Mume wangu, naomba nisikilize mimi, usimwamini huyu ni mfanyakazi. Haya bana, unaambiwa huyo mwanamke ambaye ni mfanyakazi ashaweza kuigombanisha familia hii, na huku Michael anaambiwa ni kweli mimi ni mwamini nani sasa? E bana, hakikisha umesubscribe channel hii, na hiki chuma kinaitwa Strange Woman, na huyu mwanamke ndo ameanza tu timbwili. Sasa unaambiwa hatujui huko mbeleni kisa na mkasa. Keep it, kitaendelea. Bye bye.